Ninachosema ni kwamba kiwango cha msamaha ndicho kinachoamua kiwango cha upendo wako kwa Mungu. Kiwango cha msamaha ndicho kinachoamua kiwango chako cha upendo kwa Mungu. Sasa inawezekana katika makundi ya watu tukakutana na kila mtu ukimuuliza unampenda Mungu, atamwambia nampenda Mungu. Ni sawa kabisa, lakini kiukweli, kiuhalisia, kule Mungu anakokutoa, mahali Mungu alikokutoa ndiko kuna kuamua namna ya wewe kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu anakutana na watu katika mazingira tofauti. Sijui Mungu alikukuta wapi wewe. Sijui Mungu alikukuta wewe katika mazingira gani, mimi sijui. Lakini hayo mazingira ambayo Mungu alikukuta nayo ndiyo yanayoamua aina ya msamaha, na aina ya msamaha ndiyo inayoamua aina ya upendo. Yaani kama Mungu amekusamehe katika maisha ambayo kimsingi hata wewe ulikuwa umejichukia au jamii ilikuwa haikupendi kabisa kwa sababu ya aina ya maisha ambayo ulikuwa unaishi, lakini leo unapotangaziwa msamaha, upendo wako kwa Mungu hauwezi kuwa wa kawaida. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu ukasema nampenda Mungu, lakini Mungu akipima viwango vya upendo anakuta ni tofauti, kwa sababu swali, Mungu amekutoa wapi? Umetolewa wapi? Kwa nini? Dhambi huwa inamfukuza Mungu kwenye maisha ya mtu. Dhambi inamfukuza Mungu, anaondoka kwenye maisha ya mtu. Angalia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa 2, anasema dhambi zenu zimeuficha uso wake. Dhambi zinaficha uso wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaondoka. Sasa Mungu akirudi kwako, kwa wewe kutambua kwamba umekosea na akakusamehe, unaanza kuona kwamba Mungu amenitoa mahali ambapo palikuwa pafai. Kwa kiwango chako cha kumpenda, unajaribu kuangalia ulikokuwa, maisha uliokuwa unaishi, matendo uliokuwa unayafanya, alafu leo Mungu amekusamehe kabisa na haudaiwi. Nataka nikueleze kwamba Mungu akisamehe, amesamehe kabisa. Mtazamaji, mahali ulipo, Mungu akisamehe, amesamehe. Sasa kiwango cha ulivyosamehewa, mahali ulikotolewa, kule mahali ambapo Mungu alikutoa akakuleta mahali ambapo sasa unapata kibali, umesamehewa. Nataka nikueleze upendo wako hauwezi kuwa wa kawaida. Kwa nini? Upendo wa Mungu unapokuvuta na kujikuta ya kwamba sasa umekuwa karibu naye badala ya kuwa mbali naye. Nisikilize, upendo wako hauwezi kuwa wa kawaida. Kiwango cha upendo kinaongezeka kwa kadri ambavyo Mungu amekutoa mahali ambapo hapafai. Katika kitabu cha Zaburi anasema wote wameoza. Fikiri watu, anasema wote wameoza. Wote wameoza maana yake nini? Wote hawafai. Hiyo ni Zaburi ya 14. Wote hawafai. Wewe na mimi hatufai. Lakini Mungu amekutana nawe wapi? Huko alikokutoa. Na msamaha ambao Mungu anatoa katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa kama dhambi ni nyekundu alafu Mungu anazifanya kuwa nyeupe, hauwezi kuwa na upendo wa kawaida kwake, lazima utampenda. Sasa nataka utafakari pamoja, ni kwa namna gani unampenda Mungu, ni kwa namna gani upendo wako kwa Mungu ulivyo. Na upendo unatengeneza masharti, unaweka mpaka. Upendo unafanya maisha ya zamani yabaki ya zamani na maisha mapya yaweze kuwa mapya. Nataka nikueleze mtu wa Mungu mahali ulipo ya kwamba kiwango cha msamaha ambacho Mungu amekusamehe ndicho kinachoamua kiwango cha upendo ndani yako. Kwa kadri ya ulivyosamehewa ndivyo unavyoweza kupenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wingi wa dhambi za mtu unapokuwa umeondolewa, ile nafasi iliyokuwa imejazwa na dhambi inajazwa na haki ya Mungu, na unasikia kupendwa au unasikia kumpenda Mungu. Unaona Mungu anakupenda na wewe unaona angalau moyo sasa umegeukia kwa Mungu. Unajua unaweza kugeuka kiwango fulani kumgeukia Mungu kiwango fulani, lakini moyo uliogeuka kweli kumgeukia Mungu, nataka nikueleze, huu moyo hauoni kitu kingine chochote isipokuwa Mungu. Daudi alisema, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndio litakalo nitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Ile kukaa nyumbani mwa Bwana amegeuka 100%, kugeuka 100% na kukaa nyumbani mwa Bwana au kumtazama Bwana ndicho kinachotengeneza upendo wa kweli kwa Mungu.